Habari hii inatokea mkoani Manyara. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Baada ya uwepo wa taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kutokea kwa ajali kwa siku ya jana ambayo ni tarehe 7 mwezi 8 mwaka 2022, Global TV imefanya mawasiliano na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ambaye anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo imechukua uhai wa ndugu zetu 7 na 4 kujeruhiwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara huyu hapa anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Uchunguzi zinaelezea.
Tukio kweli limetokea Kiteto, wilaya ya Kiteto.
Ndio.
Ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni na gari la halmashauri ya Kiteto, hii ilikuwa ni ambulance.
Ndio.
Ilikuwa ina abiria 9. Kwa maana mingi ilikuwa abiria 8 na driver, na maana jumla wanakuwa abiria 9.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ikiwa kielekea anatoka Kibaya kuelekea Kiteto. Mimi nikitoka Kibaya Kiteto kuelekea Sunya. Kwa hiyo kwa kuna gari nyingine Prado, Land Cruiser Prado, aina ya Prado ilikuwa ikitokea barabara ya Ndeni Kibaya. Kwa hiyo wakati inalipita gari lingine, yani ina overtake gari lingine. Kwa hiyo huyu hakuweza kuchukua tahadhari, ikizingatiwa kwamba barabara ni ya vumbi. Wakati ana overtake ndio akawa amegongana uso kwa uso na hiyo gari, hiyo ambulance, hiyo mali ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto.
Okay.
Ni ya kituo cha polisi, na kituo cha afya Sunya. Kwa hiyo kati hapo kwa sasa hivi vifo ni vya watu 7 na majeruhi ni 4. Kwa hiyo ila kuna mtoto mmoja ana miezi 9 yeye amenusurika.
Labda pia katika hiyo ajali kwa upande wa Prado walikuwepo watu wangapi na wao hali zao zikoje, ili tuwatofautishe waliokuwepo kwenye ile gari ya umma na hii ya binafsi?
Ile gari ya umma ilikuwa na watu, ile gari ya nani ilikuwa na watu abiria na maana 9. Kwa hiyo kati ya hapo maana dereva ni mmoja.
Okay. Na hii ya binafsi?
Hii ya binafsi ina maana kama ya 9 sasa hii ya binafsi ilikuwa na wawili na dereva huyo mmoja. Kwa hiyo ina maana sasa kwa idadi yao itakuwa ni watu 12.
Na huyu mtoto wa miezi 9 alipatikana kwenye gari ipi? Hii ya umma au hii ya binafsi?
Hii ya umma.
Ya umma. Katika hili sasa, juhudi za uokoaji labda jeshi la polisi mlifika kwa wakati gani na mlijitahidije kutoa huduma za kwanza na kuwasaidia kupata matibabu?
Ili tuliwahi kufika kwenye eneo la tukio. Kimsingi baada ya kufika pale ilibidi tuwaishe majeruhi kituo cha polisi, amini kituo cha hospitali ya kituo cha afya, amini hospitali ya Kibaya, iko mji wa Kibaya. Kwa ajili ya matibabu.
Okay.
Lakini kwa sababu ajali ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ndio maana ukianza kuangalia gari lenyewe inaonyesha ajali ilikuwa ni kubwa. Ndio maana sasa hata hao majeruhi wengine walifika hospitali sawa, lakini wengine walifariki wakiwa wanaendelea na matibabu.
Okay. Mwisho kabisa wito wako.
Lakini kiujumla imejitahidi, ila sasa ukianza kuangalia na hali halisi ya umbali kutoka tukio na kwenye hospitali ya wilaya ya Kibaya kuna kaumbali kidogo. Kwa hiyo na ukiangalia na hali za majeruhi ilivyokuwa, hali ilikuwa ni mbaya sana.
Hongereni. Na wito wako sasa kwa watumiaji wa barabara za mkoa wa Manyara hasa hizi za vumbi ni upi ili katika kuepusha ajali hizi?
Mimi niseme tu kwamba watumiaji wa barabara hususan hao madereva wawe makini sana kwenye hizi barabara za vumbi hizi, kwa sababu kwenye barabara za vumbi kunakuwa na uono hafifu. Kwa hiyo ina maana sasa wakitaka kuchukua ku overtake, yani kulipisha gari lingine ambalo liko mbele yake, wao wamejihakikishia kwamba wanaona mbele na hakuna gari lingine kabla ya kuchukua maamuzi ya kuovertake, lakini wasi overtake bila kuchukua tahadhari ya hali ya juu, kwamba kubahatisha kwamba ni vumbi hawaoni basi wana overtake hivi, inaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo wakizingatia hayo tunaweza tukaepusha ajali mkoa wa Manyara.
Sawa kamanda, na swali moja ambalo wasikilizaji labda wangetamani kulifahamu, mtoto huyu wazazi wake wote wawili wametoka na wenyewe salama ama imetokea bahati mbaya?
Basi hilo nalifuatilia, lakini naona kuna mzazi mmoja ambaye amefariki, ila mwingine anaendelea kufuatilia, basi nitakujuza. Lakini mmoja na uhakika amefariki, ila mwingine bado anaendelea kufuatilia kama na yeye itakuwa miongoni mwa hao amini ya hao waliofariki.
Haya, asante sana kamanda.
Nakushukuru sana, asante.
Na msiba huu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.